Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari. Niko jikoni, niko natengeneza chakula. Hii ni mboga bwana hii. Muona hii michanganyiko ya miti mingi, zaidi ya miti, yani zaidi ya miti 65 humu ndani. Hii ni chuma ambayo imetoka Tabora. Hii imepikwa, ipo inapikwa hii bwana. Yani hii ni mvuto zaidi ya mvuto. Hehe. Kama una mke kakuacha, kama una mume kakuacha. Ehe. Hii ni zaidi ya mivuto. Tupo tunaipika kwa ajili ya kusafirisha mikoani. Umeona vitu vinavyomiminwa hivi? Yaani hapa tupo tunapika. Ukisikia kupika ndo tunapika hivi. Jamani, sisi ni watu ambao tunatengeneza dawa. Si tunabahatisha bahatisha tu. Ukisikia dawa inatoka kwa Dr. Omari, aminia kwamba hii kweli imetoka kwa Dr. Omari. Na siku zote dawa lazima iwe ina kizimba. Mti ni ule ule, dawa ni zile zile, ila kizimba. Jamani, unajua nini maana ya kizimba? Hizi ni dawa hizi, mivuto tu. Yaani kama we kazi yako inakusumbua, hutaki kuongezwa cheo, hutaki kupandishwa cheo, mshahara mdogo, unaongea na mabosi wako anataka kuongezea mshahara, mshahara hauongezeki. Jamani, hii ni kali sana, ndio maana nasikia watu wanapaliwa humu. Sije mkashangaa. Sije mkashangaa bwana. Hapa kitu kipo kinapikwa. Sasa nataka niwaonyeshe, niwaambie kizimba. Umeona hiki? Hivi ni vizimba sasa. Ni kizimba chenyewe hiki. Hiyo ni dawa. Je, kizimba unacho? Hiki ndo kizimba sasa kinaenda kuwekwa vizimba. Kwa ajili ya kutengeneza mivuto mikubwa. Mishu dawa. Sawa, miti ni ile ile. Kasela ni ile ile, kasela ya bala. Mwita ni ule ule. Je, vizimba unavijua? Hehe. Unatengeneza dawa alafu unakuta dawa hazifanikiwi, unaanza kulalamika, jamani, sijui madawa feki. Hapana. Issue ni vizimba. Hujui huko inakotoka inatokaje. Umeona vitu hivi? Yaani ni miti zaidi ya miti humu ndani. Sisi ndo tunaelewa, umeona? Yaani humu ukichanganya tunakutana na miti tofauti tofauti. Na hapo bado tunazidi haya machupa yote haya tukiwa miminwe. Hii ni mali ambayo inaenda tayari, ipo ina oda maalum. Hii inasafirishwa moja kwa moja. Jamani, hii ni mivuto, ni mivuto mikali sana. Yaani kama kazi zako zinayumba, unachukiwa, hupendwi, mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, ndoa haiendi unavyotarajia. Sasa huu ni mzigo mpya. Na hiki ni kizimbo kipya. Yaani hiki ukigusa tu ndani ya siku 7 imo. Hupendwi, unachukiwa kila kona. Yaani hii uzuri wa hii inaanza kutoa nuksi. Yaani unatolewa nuksi zote. Hii dawa inaleta mivuto, hii dawa. Kuna miti michanganyiko zaidi ya 65. Humu ndani kuna miti zaidi ya 65. Hiyo ni zaidi. Hapo bado sijaanza kukutajia vizimba vilivyoingia humu ndani, vilivyochanganywa. Hiki ni kinu changu cha kuchanganyia vizimba. Inapalia jamani, msije mkashangaa kasema hii dawa inapalia sana, inapalia, inatoa nuksi, inatoa mikosi, inaleta mivuto, inapandisha nyota. Kazi yako haiziendi, una mikosi kila kitu. Kila siku wewe ni mtu wa kuteseka. Unapata pesa hujui pesa yako inatumika vipi, unapata pesa hujui unaendelea vipi. Basi kutana na Dr. Omari kama hapa. Nikikupa huu mzigo uliokamilika hapa, usipotoboa kwenye maisha yako wewe, wewe kubali tu kwa maskini. Huu ni mzigo ambao tayari umekamilika. Basi inshallah kunipata kwangu mimi, bonyeza alama ya jumlisha 255 68 45 41 887. Asanteni sana, karibuni nyote. Mimi sina la kusema zaidi ya kusema huu ni mvuto uliokamilika. Humu ni zaidi ya mamiti na mamiti, na issue ni miti, si ndio? Lakini je, unakijua kizimba kinachofanya hii dawa ifanye kazi, kuboost dawa kwa wakati? Dawa unaitumia miezi 3, lakini hii ni siku 7, majibu hapo hapo. Yaani ile ndani ya siku 7 ni yale majibu mtu mwingine anapata miezi 3. Ina maana siku ya kwanza, ya pili majibu yanaanza kuonekana. Siku ya 7 unakuwa unaonekana kama umefanya dawa kama miezi 3. Vizimba. Shukrani sana, karibuni sana kwa Dr. Omari. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yangu. Asanteni sana, nawapenda nyote. Humu kuna miti mingi sana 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 sana. Kuna kasela ya bala, kuna itagikula, kuna mwita. Jamani, nikiyataja humu sitoyamaliza. Inshallah, karibuni sana.